Kwa nini thamani ya Bitcoin inapanda kwa kasi? Thamani ya sarafu ya Bitcoin inaendelea kupanda kila siku, lakini nini kiko nyuma ya ongezeko hili la thamani? Moja ya sababu ni Donald Trump ambaye anarejea ikulu ya Marekani. Aliwahi kuwa mkosoaji mkubwa wa sarafu mtandaoni, lakini sasa amebadilisha msimamo wake na ameahidi kuifanya Marekani kitovu cha matumizi ya sarafu mtandaoni, na anataka kutengeneza mkakati wa kuikuza sarafu hii na kutengeneza mazingira rahisi ya kununua na kuiuza. Bunge la Marekani limeonyesha kuvutiwa na sarafu hii, lakini hata kabla ya uchaguzi wa Marekani, thamani ya sarafu hii ilikuwa imepanda mara mbili zaidi mwaka huu. Mwezi Januari mwaka huu, Marekani ilitengeneza sera na sheria zilizorahisisha matumizi ya sarafu hii pamoja na kutengeneza mazingira salama ya uwekezaji. Baadhi ya watu wanaamini huenda thamani ya Bitcoin ikapanda zaidi na kufika zaidi ya dola 100,000, ijapokuwa soko bado sio imara sana na mabadiliko yake yanaweza kuathiri wawekezaji wadogo. Ni muhimu kufahamu pia kumekuwa na ongezeko la kasi kwenye uwekezaji mwingine tangu Trump alipochaguliwa.